Ukilazimishwa kubadilika, unabadilika bila kuwa na mikakati, bila kuwa na mipango. Inabidi tubadilike. Lakini ukijipanga kubadilika, utabadilika vizuri kwa na mipango. Sasa tunachofanya ndani ya nchi yetu, tunataka tubadilike na dunia inavyokwenda. Na ndio maana tumeweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambayo ndani kuna Tume ya Mipango, ambayo sasa ndio itatuandalia mipango ya nchi yetu kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa mabadiliko yale hayatafanya tu Tume ya Mipango na serikali kuu. Tunatakiwa tubadilike mpaka huku chini. Tubadilike kabisa. Wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, muyaelewe haya. Mabadiliko yanayotokea duniani, mabadiliko yanayotokea nchini, ili nanyi muendane nayo. Wazungu wanasema you better be the prisoner of dreams rather than being a slave of the past. Bora uwe mfungwa leo wa ndoto, jifunge na ndoto zinazokuja. Kaa na ndoto zako, iko siku utatafuta mikakati hizo ndoto zitimie, kuliko kukaa tu unasubiri uko na yale yale ya nyuma. Tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivyo, na ngojea maelekezo, na ngojea maelekezo, maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Ya Mungu. Mungu siku hizi kaacha kusema na watu direct, anasema kwa njia nyingine, si ndio? Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndo mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Mawaziri wakuu au makatibu wakuu kiongozi, vovote vile ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu. Maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi. Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi. Pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu. Kwa hiyo mlijue hilo, sababu tuna tabia, si peke yenu, hata mawaziri wangu wana tabia ya kujidogosha, kujifanya mie nasubiri maelekezo ya juu, mie sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko. Tukifanya hivyo, tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi sitakushushia wewe nini cha kusema. Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya, kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Ile ilikuwa enzi ile ya nani yule? Mwanri, eh? Ndo alimwambia nani sijui wewe vipi huko? Alimwambia nini? Sasa ile Mwanri style hapana. Kila kiongozi na style yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa? Ni hicho. Huyumbishwi katika nafasi yako. Nataka nione kila mtu kasimama kwenye nafasi yake. Unajua unachokifanya kwenye nafasi yako. Na ikitokea amekuja mtu amekuchallenge kwa maamuzi uliyoyafanya, uwe una hoja za kutetea maamuzi yako. Amekuja mkubwa amekuuliza ulichokifanya, una hoja za kutetea yale maamuzi yako. Unajiamini na unajua njia yangu ni hii na hapa nitafika.
Unaweza kujitetea na unasimama kwenye maamuzi yako. Sasa ninaposema kusimama kwenye maamuzi yako, sio mwende huko kichwa ngumu, nataka hiki ndio hicho hicho, rais kasema nisimame maamuzi yangu, kwa mimi ninachotaka ni hivi ni hivi hivi. Hatuendi hivyo. Unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yaliyopo, ndio unayoyaangalia, halafu unafanya maamuzi kutokana, tena narudia, miongozo, kanuni, sheria zilizopo kitaifa. Kwa hiyo mnakwenda kufanya hivyo. Nikimkuta kiongozi wa aina hiyo, basi ananikosha kwenye moyo wangu. Hata pale unapofanya kosa lakini unajiamini, nitakwambia sawa mwanangu, umefanya maamuzi haya, lakini ungepita njia hii kungekuwa kuzuri zaidi kuliko hii uliyopita. Hapo umerekebishwa kidogo, lakini jambo umelifanya. Maelekezo ya juu. Mungu siku hizi hasemi na watu moja kwa moja, ndio juu huko. Kwa wale tunaoamini kwamba Mungu yuko juu, sijui yuko wapi. Haya, jengine nalotaka kusisitiza ni jukumu lenu la ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Nyinyi si ndio maamiri jeshi wakuu kule, wakuu wa mikoa na marasi huko ndio wasaidizi wa karibu, ndio mko na kamati za ulinzi na usalama. Nyinyi ndio maamiri jeshi wakuu kule. Jukumu la kuhakikisha eneo lako liko salama, na hilo nawashukuru kama ninyi au kamati za ulinzi kule, lakini nawashukuru Tanzania tuko salama. Kwa hiyo kazi inafanyika vizuri. Lakini tunapozungumza usalama, ni usalama wa aina zote. Usalama mkubwa unaoletwa na mabadiliko ya dunia sasa hivi ni usalama wa vijana wetu. Usalama wa vijana wetu. Kuna miradi mingi inapata pesa nyingi huko chini, na ukiangalia yote mengi inajielekeza kwenye eneo la afya, mazingira kidogo, wanaingia kwenye maeneo ambayo watawapata vijana wetu na watuharibie. Sasa simamieni hiyo miradi, kuweni na jicho zuri huko chini. Miradi inayokuja kwako lengo lake ni nini? Inafanya nini? Usiulize pesa yao, watakuwa wakali, lakini ujue inafanya nini katika eneo lako, inafanya nini. Dunia inabadilika tena vikubwa sana, mpaka inasikitisha. Unakwenda kwenye mkutano, analetwa mtu ndio anakuja kufungua mkutano, mwanamme anakuja, jamani, hamjambo? Ndio, haya, karibuni, tunafurahi kuwa na nyie na nini, lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, ngoja ni muintroduce mume wangu, mwanamme. Au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu, au nimekuja na mume wangu, mwanamke. Lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoee ile hali. Wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia, tuone si ya kawaida. Ndugu zangu, si ya kawaida. Nye wote hapa waumini, madhehebu moja au nyingine, dini moja au nyingine, wote waumini. Haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu. Lakini Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu, kustick kwenye tamaduni zetu. Tamaduni za nje zisituharibie. Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahamili. Watanzania wetu wamestahamili miaka kadhaa hakuna maji, lakini kwa sababu alikuwa anayapata mitoni, wapi wapi ya kuokota, inawauma, lakini wamestahamili. Panapokosekana chakula hakuna stahamala. Kwa hiyo kila mwenye mkoa, mkuu wa mkoa, rasi, wakuu wa wilaya, kahakikisheni vijana wetu wanaingia kwa wingi kwenye programu ile ya kuhakikisha tuna chakula cha kutosha. Kamati za usalama za mikoa na wilaya nilishasema, ingawa bado kuna vitendo vidogo vidogo, ubakaji, wizi, nini vinajitokeza, majambazi kidogo pale na hapa, hivyo vinakuwa contended, tunaendelea. Lakini ulinzi mkubwa kama nilivyosema, ulinzi wa vijana wetu, ulinzi wa chakula, huo Utaendelea kuifanya nchi yetu iwe imeendelea kutulia zaidi. Swala jingine ni swala la kushughulikia kero, malalamiko na mahitaji ya wananchi. Hicho ndicho mlichopelekewa kule. Sisi huku juu kazi yetu sisi ndio tumezalisha ile mipango mikubwa ya kitaifa na tunajua nini kinatakiwa kifanyike, na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunakusanya pesa ya kutosha na kuigawa kwenu mkaisimamie kuondosha shida za watu. Sasa hapa kuna maneno mengi sana. Na mimi nafurahi kwamba kati yenu hapo kuna watu wametoka maofisini wamekwenda field. Kule mnaiona hali halisi ilivyo. Wakati mmoja nikiwa Geita nikaongea na mdogo wangu Kayarara. Nikamuuliza, unaonaje babangu huku? Akanambia, mama, katika kitu ulichofanya cha maana kunileta huku. Maana nilipotoka chuo niliingia ofisini nikiwa na mathiori yangu yale ya chuoni kule. Kwa nilikuwa nafanya kazi kwa kubezi na theory za chuo. Lakini sasa niko field naona yanayotokea kule. Na ni kweli uko pale wewe unagusa moja kwa moja mioyo ya wananchi pale. Unamwangalia mwananchi machoni, shida yake ikuguse. Sio shida yako kwanza, shida za wananchi kwanza. Ndivyo tunavyoelekezwa. Kwa sisi huku juu tunachuma tunaleta huko na tunazileta kwa wingi. Uongo kweli? Yaani katika kipindi halmashauri, wilaya, mikoa imepata pesa nyingi ni kipindi hiki. Mpaka hiyo fedha inawatia batara wengine. Mnajua batara? Hamjui? Inawavimbisha kichwa hivi. Wanajiona wao ndo wao. Niifanyeje hii pesa? Mama analeta pesa mpaka inabaki. Hii hivyo kwa mnatafuta njia za kuzikwepesha kwepesha. Hiyo pesa imeletwa kutatua matatizo ya wananchi. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mmesifiwa hapa, kazi imefanyika vizuri. Waziri mkuu anasema kila akipita kazi ni nzuri, na mimi karibu nitapita nije nione kazi nzuri, na watu wanaokuja huko wanasema kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika, lakini bado kuna hapa na pale ambapo watu bado hawajaelewa. Nadhani nilikuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa nane nane, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni na umekusanya pesa nyingi sana. Baada ya wao kufanikiwa, wakawapa jirani zao, wakawapa jirani zao. Nilikuwa nasubiri ripoti kutoka kwa waziri, hajaleta bado, lakini nalijua na mimi nafuatilia kwa njia zangu. Sasa hiyo ripoti ije iko diluted. Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna DEDI, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza, hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini? Au wanajifanyia kazi badala ya kufanyia kazi watu na kuisaidia serikali kufanya kazi, wanajifanyia wenyewe kazi. Sababu kama watu wote hawa, TAKUKURU, DSO, sijui nani, kama wote wapo kazini, hili jambo lingeonekana mapema. Kama kuna ma internal auditor kule lingeonekana mapema. Lakini kinachoonekana kuna syndicate, kuna makundi yanatengenezwa, mnyonyororo, si mnyororo, si mnyonyoro. Unaanza huko we chuma lete, zinakatwa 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 mpaka kila mtu anapata fungu lake. Vinginevyo huu mfumo usingeishi. Umeishi kwa sababu kuna syndicate.
Sasa kasimameni vizuri, msimamie huko. Lakini jengine, fedha ya maendeleo inaletwa, kwa mfano zinakwenda elimu. Bilioni 1 hii kajenge shule ya wasichana na mabweni na nini na nini. Afisa elimu anadai akatiwe chake.